Nimpongeze kaka yangu Mpango pamoja na naibu wake waziri, lakini pia niipongeze serikali kwa kuona namna ya kutuletea mipango mizuri ya utekelezaji kwa maana ya miradi ya vielelezo, mazao ya kimkakati na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikisimama hapa kuchangia mpango, kabla sijatoa pole kwa wananchi wangu wa kijiji cha Mpeta Mwandubantu kwa maafa makubwa yaliyowakuta yaliyosababisha maaskari kuchinjwa na kufariki dunia, lakini pia yaliyosababisha baadhi ya wananchi kufariki. Na nina imani na serikali kwa kuwa nimeisha lileta mbele ya Mheshimiwa Spika, serikali haitokuwa na kigugumizi katika kufanya maamuzi na kutenda haki kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Kigoma Kusini, hususan kijiji cha Mpeta. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi kwa sababu nitazungumzia mpango wa barabara ya kutoka Uvinza mpaka kijiji cha Mpeta. Wananchi wakinisikia naizungumzia barabara, siwazungumzii wao mateso na manyanyaso wanayoyapata kwa uongozi wa utawala ya Uvinza, nitakuwa sikutenda haki. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi kwa nini? Sote tumemsikia jana Kangi Lugola amefanya maamuzi mazito ya kuwavua vyeo OCD wa Uvinza, kumvua cheo afisa upelelezi wa polisi Uvinza, kumvua cheo aliyekuwa kaimu RPC wa mkoa wa Kigoma. Lakini swali langu, mawaziri wote waliokwenda, wananchi wamesema hadharani, kina nani wanahusika katika mauaji yale? Leo unapowatoa mapolisi wanaopewa oda na watawala, unapowatoa mapolisi wanaopewa oda na watawala, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uonevu. Lazima serikali ichukue hatua. Tunataka tuone sisi kama wananchi wa Kigoma, serikali inachukua hatua kwa wahusika wote. Wako wanaosema wao wana viongozi pale Ikulu wanaowatetea. Tunataka tuone ndani ya serikali ya John Pombe Magufuli nani yuko juu yake? Nani ambaye anaweza akachukua rushwa kwa wafugaji na ushahidi upo, lakini mpaka leo hukumu haichukuliwi, hatua hazichukuliwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naiamini serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, ninamwamini Mheshimiwa Waziri Mkuu, namwamini Spika, naomba haki itendeke. Haki itendeke. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee na mpango. Huwezi kuzungumzia mpango hujatetea wananchi waliokupigia kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, SGR Central Line. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana serikali kwa kuanza kuijenga reli hii ya kiwango ya standard gauge. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko kwenye kamati ya bajeti. Tulimuomba Mheshimiwa Waziri, kwenye mpango huu haionyeshi kwamba hii reli ya Central Line au kwa maana ya ujumla wake hii standard gauge inapita wapi na wapi. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwenye taarifa yako ukurasa wa 14 umejaribu kuielezea kwamba Tabora kilomita ngapi, Isaka hadi Isaka kilomita ngapi, Isaka Mwanza kilomita ngapi, Tabora Uvinza Kigoma kilomita ngapi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe waziri isiishie tu kwenye hii taarifa yako. Tunaomba kwenye mpango ionekane, hata kama itachukua miaka 5 ijayo, lakini tuonyeshe kwenye mpango kwamba ya kutoka Tabora mpaka Kigoma nayo itakuwa kwenye utekelezaji na utekelezaji wake utafanyika lini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafanya hivi kwa sababu huwezi kuzungumzia Central Line kwa maana ya ujenzi wa standard gauge, usiiguse line inayokwenda Kagera ambayo inaunganika mpaka Rwanda, usiiguse na hii inayokwenda Kigoma inayokwenda kunufaisha Wazambia, Wakongo na Warundi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapofanya hii mipango mikakati ya vielelezo, tuangalie mipango ambayo itaingizia kipato serikali. Hii standard gauge ikijengwa, ina maana kutakuwa na uhakika wa mizigo yote inayokwenda Kongo, Burundi na Zambia kupitia katika hiyo Central Line. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie bandari ya Kigoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona kwenye mpango bandari ya Bagamoyo imezungumziwa humu na imeingizwa katika mpango wa PPP.
Lakini bandari ya Kigoma imekuwa inazungumzwa lakini utekelezaji wake haufanyiki. Na tunajua manufaa makubwa ambayo yatapatikana kwa ujenzi wa bandari yetu hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali iwe inaangalia ile mipango ya vielelezo, miradi ya vielelezo ambayo itakuwa na tija katika kuingizia kipato serikali yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie kidogo hali ya miradi ndani ya jimbo langu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mazao ya mkakati nimeona mazao yote yametajwa, lakini mchikichi haijazungumzwa hapo. Kwenye mpango zao la mchikichi halijazungumzwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana. Tunajua Wizara ya Kilimo imeomba bilioni 5 kwa ajili ya kuzalisha miche milioni 20 ndani ya miaka 4. Naomba sana wapatiwe hiyo bilioni 5 ili michikichi izalishwe. Ikizalishwa michikichi haitokuwa tu na manufaa na watu wa Kigoma, bali itakuwa na manufaa na nchi nzima, ili zao hili la mchikichi ambalo linaweza likapatia mapato mengi sana serikali yetu. Leo Malaysia zao la mchikichi ni kama na ni kipato cha tatu kinachowaingizia mapato.
Asante sana Mheshimiwa.